Shuti hii ionekane, lakini na mwamba aonekane, mimi nionekane. Hii utakuwa unaichezesha au sio? Ushanifahamu eh? Ushamfahamu? Eh bana, niko hapa New Amaan Complex. Leo historia inaandikwa, leo ndio siku ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria. Dunia inatazama na Afrika inatazama kwamba leo mnyama yuko kwenye fainali yake. Hii ni fainali mara baada ya kupita muda mrefu, miaka 1993, na ile ilikuwa ni kombe la washindi, lakini kwa sasa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Alafu kwa taarifa yako tu, kombe jipya jana nimeona limefunikwa funikwa vile, limefunikwa funikwa, leo wataka kulizindua liwe jipya. Na hapa ninapozungumza ni nje ya uwanja wa Amaan Complex. Na hiyo jana pia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi alitangaza endapo Simba atachukua ubingwa leo ataondoka na dola 100,000. Hiyo dola 100,000 unajua ni shilingi ngapi ndugu yangu? Ukichukua kupeleka kwenye hela ya madafu hiyo dola 100,000 inakuja kama milioni 269 kwa pesa ya leo. Mimi nimeshaingia Google nikaona hiyo pesa bwana. Kwa hiyo Simba leo kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kuna bilioni 2 za Mohamed Dewji kuanzia hatua nusu finali, halafu kuna kombe bilioni 5. Kombe ni bilioni 5 ubingwa. Sasa inakuwaje? Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri kama Ligado.
Bana, hii inaitwaje hii?
Hii kama ninavyojieleza, the wonders of the comeback are coming.
The Wonder? Ngoja nisome vizuri. The wonders of the comeback are coming. Unamaanisha nini? Wazungu kidogo hapa.
Tunamaanisha kwamba kuna maajabu tunakuja kuyafanya ya comeback ya kurudisha zile goli mbili tulizofungwa.
Simba amekuwa akifanya comeback. Unaweza kunikumbusha kwenye comeback ambazo unazikumbuka?
Comeback yangu mimi nayoikumbuka ni moja, sababu comeback tumefanya nyingi, tushampiga mtu goli 7 hapa, akatufunga kwake moja, tukampiga mtu goli 7. Tumeshafanya comeback ya AS Vita, tushapigwa goli 5 na Al Ahly na AS Vita, tukaja kufanya comeback tukafuzu kutoka makundi kwenda robo finali. Hizo ni comeback nyingi sana ambazo Simba tumefanya, ila
Mimi ngoja nikukumbushe. Mimi nakumbuka bwana. Au vipi bwana? Friji nakumbuka eh? Comeback ya kwanza ambayo ilikuwa ya kutisha ilikuwa ni ya Nkana Red Devils na Simba. Na Simba alisafiri hadi kule Kitwe Zambia akafungwa goli 2-1. Kipindi kile kuna kina Ronald Kampamba, kina Walter Bwalya na wengine. Lakini alikuwa ni Patrick Aussems Uchebe kama unakumbuka. Simba katika uwanja wa Mkapa watu walikuwa wameshakata tamaa kutokana na namna ambavyo quality ya wale jamaa Nkana Red Devils ilivyokuwa. Lakini baada ya hapo kweli bana Simba akapigwa goli la mapema sana na Walter Bwalya akapiga kichwa fulani la kuogelea. Ile ilikuwa inaitwa kichwa kamshange, akampeleka Aishi Manula Malkiti kule bwana. Lakini mara baada ya hapo Mkude akasema niwekeeni mimi. Mwamba Lusaka kwa utulivu wa hali ya juu, wazungu wanasema composure, akamwekea Mkude mita 30. Mwamba akakunjuka, goalkeeper akataka kutegua nyonga. Mara baada ya hapo ikatumbukizwa na Nicolas Giani, ikamkuta Meddie Kagere akapiga utosi kamba ya pili.
Sahihi.
Wakati wanajichanganya changanya ikatokea faulu fulani hivi ya mazonge mazonge, John Raphael Bocco akamwambia Dilunga uko wapi mdogo wangu? Akamwekea Dilunga, Dilunga akamwambia Chama chukua hiyo. Chama akamwangalia goalkeeper amekaa vipi, akaona goalkeeper amekaa tenge, akapiga goli la kideo. Mpaka leo watu wanamkumbuka nani? Kwa sababu alifanya nini?
Comeback.
Au sio bwana? Ikaja shughuli moja ile ilikuwa inaitwa Do or Die ya Haji Manara, unakumbuka eh?
Do or die.
Baada ya hapo ulikuwa kuna kitu akatengeneza inaitwa Wida. Yaani Wida maana yake ni vita, yani war in Da. Ilikuwa ni FC Platinums na Simba. Perfect Chikwende akamfunga Simba bwana. Mnakumbuka ule Zimbabwe?
Nakumbuka.
Walipofika kwa Mkapa, Wida ikajibu goli 4 akala ule jamaa. Simba akamsajili nani? Perfect Chikwende. AS Vita akamsumbua Simba akala 4. Kwa hiyo ukisikia comeback hizo ndo zile comeback zenyewe. Sasa Mwamba ameandika hii hapa inaitwa The Wonders of the Comeback, lakini sio hiyo tu. Horoya ya Guinea alimpiga Simba goli 1 kule Conakry. Akala goli 7, mzee wa objective. My objective is to play well, to play competitiveness, why not? I have Chama, I have Kibu, I have Kanuti, why not? To play pressing. Alikuwa anaongea maneno. Bwana, sasa umeandika hii kitu, unaona inatokea kwa RS Berkane?
Inatoka tumekuja kuistua dunia leo.
Kwanza jamani, mbona hamjashangilia nimakumbusha?
Kama ulivyosema kwamba inakuja kutokea, sio kuja kutokea, sisi tumekuja kuistua dunia kwanza, dunia ya mpira.
Kutikisa.
Tumekuja kuitikisa dunia ya mpira na kuistua dunia ya mpira kuanzia leo kwamba Simba itakuja kuheshimika, na Simba ni baba wa mpira wa Tanzania, Simba ni mfalme wa nyika, Simba ni mfalme wa Dar es Salaam na Simba ni mfalme wa Afrika nzima.
Ndio. Sogea sogea kwa kizuri. Anaongea maneno mazito hapa. Ngoja.
Kwamba Afrika nzima tunamaanisha kwamba sisi ni top 4 Afrika, na ili tuoneshe ukubwa wetu sisi wa Afrika ni mechi ya leo.
Sawa, umetoka kusema Simba ni baba wa mpira. Baba wa mpira kwa maana kwa upande wa michuano ya kimataifa. Wale wengine walifika finali lakini
Kufika fainali sio sababu, na sisi tunakuja kurudia maneno yale yale kwamba wamesema wao wamefika fainali, ila na sisi tunakuja kuwaheshimisha kitu kimoja, fainali sisi hatuwezi kufungwa nyumbani.
Wale jamaa wana Kamara, na Kamara jana alizungumza kwenye press akasema wao kuletwa uwanja wa Amani kwao ni aueni. Walivyokuwa wanasikia wanaenda kwa Mkapa walijua wanakuja kwenye tanuri la moto. Yaani huyo ni Kamara aliyofunga goli la utosi kule Berkane. Limeongea chuma kile kimeongea mwenyewe kwamba tungekuwa kwa Mkapa tunajua kabisa tukishaondoka. Lakini hapa walau wamepata aueni. Kuna aueni yoyote unaiona?
Hakuna cha uweni siku zote. Israeli mtoa roho akija kuchukua nafsi yako, achagui sehemu ya kwenda kuchukua nafsi yako. Kwa hiyo popote Israeli mtoa roho anapohitaji nafsi yake, popote anachukua. Ukae juu ya mti, ukae chini ya mwembe, ukae sijui, yani sehemu yote unapotaka wewe.
Yaani umefika tu ule muda Israeli.
Umefika muda, yani wakati umefika.
Ila Israeli ikasirika.
Yani ndio leo Simba ndio Israeli mtoa roho.
Haujifichi.
Yani leo ukitaka ujue Simba ina sura zaidi ya 10. Yani leo Simba tunaenda kuonesha sura yetu ya 7.
Yaani bado tatu tumalize.
Bado 3 kumaliza. Yani tunaenda kuonesha sura yetu ya 7.
Hem, ngoja, mamlaka ya hali ya hewa mimi nawapongeza na kuintafia kidogo ndugu yangu mchambuzi. Mamlaka ya hali ya hewa ilitabiri kwamba siku tatu kutakuwepo na jua kali, hakutakuwepo na mvua wala upepo upepo. Hii hali inaashiria nini kuelekea Ngarambe kwanza? Wale Waarabu ni weupe, watakuwaje leo?
Ndio maana nilichokizungumzia, yani kwamba kauli yangu ni ile ile.
Israeli.
Israeli anapokuja kuitoa roho, achagui muda, hata ukae na baba, ukae na mama,
Sasa sijua nalo linachangia.
sasa ndo Israeli huyo.
Au Israeli amefika.
Ameshafika. Muda umefika.
Haya, kwa hiyo mpaka sasa tayari ngapi unaziona?
Kuna goli kama tatu. Kwa mimi jinsi ninavyoona katika nafsi yangu na upeo wangu na mpira.
Wewe umetumwa na Mungu na wewe.
Hapana, sijatuma na Mwenyezi Mungu. Sijatuma na Mwenyezi Mungu kwa jinsi ninavyofahamu mpira na jinsi ninavyoifahamu Simba.
Inawezekana wewe ni nabii. Labda umetumwa.
Hamna. Hapana, sio nabii.
Jamani, si mnaona na nywele zake? Inawezekana maneno anayoongea ni mazuri.
Ila
Kuna mzee amefurahi pale kwa sababu vitu unavyoongea, mzee anafikiria wewe nabii tayari.
nataka nisisitize kitu kimoja tu. Yaani kabla ya saa 9:30 kufika, waongee kauli, wamalize kauli zao kabisa, kwamba kauli moja, kwamba waseme hawa ni Waarabu, hawa ni Wanzabe, hawa ni Wakongo, hawa ni kabila, wamalize kabisa.
Kwamba
Ila Simba tunapoenda kufanya ubaya wetu, sababu ubaya tushaufanya. Ubaya ni sisi mashabiki, ubaya ndio kufanya wachezaji. Ushanielewa?
ndio.
Wachague wao kitu kimoja tu kwamba wao ni watu gani. Sisi tunakwenda kushinda, hatutaki shobo na mtu. Sisi tukishashinda tushachukua kombe letu, hatutaki mtu atuletee shobo.
Alafu kwa nini wala nyie, kwa nini na mzee Hassan Dalali mmewaambia wasije? Kwa nini mmewaambia wasije na hadi sasa hivi sijawaona hapa?
Hiyo ni kawaida tu kwa watu, yani maongezi ya watu na kauli za watu.
Sijawaona sasa, wako wapi?
Watafika tu. Kama juzi Simba hana roho mbaya.
Mna roho mbaya nyinyi.
Simba kila mtu tunampenda. Simba hata mashabiki wenzetu wa nyuma mwiko wapo hapa. Wamekuja kutusupport hata kama roho mbaya. Popote tu Simba, Simba kama maji.
Kama maji.
Usipoyaoga, usipokunywa, ila utakapofika mwisho wa siku utakapokufa utaenda kuna nini, utaenda kuoshwa.
Bana, wewe bodyguard wako, wewe bodyguard wako huyo hapa. Bodyguard wako huyo hapa, njoo. Njoo bodyguard. Bodyguard. Bana, hapa ni katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Mimi naitwa Friji Bob, nipo hapa moto unaona hapa. Tulieni, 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 tulieni. Haya, ngoja niwatangazie mechi. Nawatangazia mechi itakapokuwa leo. Sawa sawa eh? Nikisema mfano mkiona sana karibia goli kufungwa wenyewe mnaamsha vibe sio? Haya, mwamuzi anaweka mpira kati. Mwali ule pale, kombe lile pale, inaonekana kombe zuri kweli kweli kama malkia aliyopelekwa leo kule Honeymoon. Shughuli inaenda kuanza muda sio mrefu. Mashabiki wa Simba jukwaa la Urusi nikitazama na waona wanapepea namna hii, nikitazama pia kule Orbit wametulia, wanasema tunataka mwali. Nikiangalia kule upande wa jukwaa la Star wanasema leo tunao hawa Waarabu. Shughuli inaenda kuanza. Kwa upande wa Simba leo anaanza Musa Pimpin Kamara Spiderman. Nambari 2, nambari 2, nambari 2, fullback ya kulia, kapteni msaidizi Shomari Kapombe Shomide one. Nambari 3, nambari 3 fullback ya kushoto, nambari 1, nambari 1 Tanzania, huyo sio mwingine Mohamed Hussein Tshabalala. Ni fantastic kapteni huyo. Lakini katika eneo la viungo, na kwanza nianze na mabeki, leo atasimama Mwamba amerejea. Walisema alijivunja katika ile mechi iliyopita, walisema amejivunja. Kama alijivunja, mbona hajajivunja kwa Al Ahli Tripoli ya kina Mabululu? Na wauliza Kama alijivunja, mbona kwa Constantine hajacheza, hajajivunja? Leo anaweza akaanza Shefondo Malone na Chamou Karaboue, alafu Hamza akaanza bench, ama kocha akaamua kwa sababu ana mkoba wa kutosha, tuende pale juu, Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma. Twende kwa mawinga wawili, mbavu moja Kibu Dennis Prosper, mbavu moja ni huyo ndege ya kivita, ndege ya chini ya maji, ndege ya chini ya maji, sio mwingine ni Kiberenge Eli. Nambari 10, nambari 10 ni yule yule mwenye goli 15 zake mpaka sasa, hajacheza muda mrefu, lakini ndo MVP wa ligi ya kandanda Tanzania, akihusika kwenye magoli mengi zaidi, ni yule yule Jini Chale Ahoua. Nambari 9 anayemaliza leo, huwezi kuamini macho yako. Leo kocha Fadlu Davids anampumzisha Kobis. Mnamfahamu Kobis? Mnaangalia Kombolela ya Azam.
Tunaiangalia baba.
Kombolela mnaangaliaga?
Tunaiangalia.
Kuna jamaa mmoja anapenda kula sana vitumbua.
Kobisi huyo.
Kobis hilo.
Ndio.
Kobis Ateba leo anakaa benchi, anacheza Stevie Dese. Hilo. Tulia. Huyo ni striker ndefu kuliko goli, haliruki lenyewe ni wa leo. Sasa mpira kwa katikati mwa uwanja pale, anachukua Yusuf Kagoma, anamwekea Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma anapiga pasi ya Nywage Shomari Kapombe. Kapombe anamwekea kule Zimbwe. Zimbwe anavuka mstari wa kati, Zimbwe anamwekea kule sasa Elie Mpanzu Kibizawala anampindua kwanza, anapita wa pili Elie Mpanzu anamwekea kule Kibu Dennis, Kibu kwake Mukwala, Mukwala! Kabla ya jogoo kuwika dakika ya 5 ya mchezo, Steven Desse Mukwala ananyanyua na Simba hapa. Na mtazama jukwani, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi anasema mnachukua dola 100,000 leo. Bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, bila kupoteza muda. Hawapotezi muda kabisa, wanaenda kuchukua mpira wanaopeleka kati tena. Wanaanzisha kule RS Berkane sasa. Kamara anapiga pasi ya nyuma kule, mpira ule kule wake Yusuf Dayo. Dayo na boli, Dayo na boli. Ananyang'anywa mpira pale na Kagoma tena. Kagoma anamtikisa kwanza, anaweka kwake Fabrice Luamba Ngoma, anapiga long pass inamkuta kule Elie Mpanzu. Mpanzu anaingia, Mpanzu. Dakika ya 8, dakika ya 8, goli la pili. Waarabu wanaanza kuwa wekundu, wanabadilika rangi hapa. Haya, inawekwa tena kati mpira kule. Tembea na boli, half time ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kinaanza sasa. Simba tena anachukua mali. Ndani kule sasa, nafasi nyingine, Kibu anachukua mali, anaweka Mpanzu, Mpanzu wake, Ahoua, Ahoua! Na mpira unakwisha. Simba anaenda finali.
Simba, Simba.
Simba, Simba, Simba. Mbona wafurahi? Hamrukiruki.
Ila ameshasahau.
Simba leo hapa.
Noma noma.
Hapa.
Hatari hiyo.
Anataka kubeti tubeti. Anataka kubeti tubeti. Anataka tubeti laki natoa mimi. Natoa laki yoyote.
Unatuona vizuri eh? Bana, bado niko hapa Amani na hiki chuma kimetoka Tabora bana. Bana, mambo vipi?
Kabisa kabisa. Mambo fresh kabisa bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Kulo, niko na pacha wangu hapa.
Mbona umefurahi sana?
Mimi ndo na sababu leo ni sikukuu kwangu na ni sehemu ambayo najua kujenga historia ya maisha yangu. Mwaka 1993 nilikuwa niko darasa la pili. Leo 2025 nimeshakuwa mtu mzima na watoto na familia yangu. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja ya historia katika kizazi changu na kizazi kinachokuja.
Ndio.
Ndio.
Kwa leo umekuja kuandika historia.
Nimekuja kuhakikisha kwamba wao Berkane wamekuja kiumeni. Kwa hiyo nimekuja kuona jinsi wanavyochinjwa wale kiumeni.
Inawezekana?
Inawezekana kabisa. So yani Na kikosi kipana.
Hiyo jeuri mmetoa wapi nyinyi?
Kila mzee Dalali toka sasa hivi wako Bagamoyo wanamshtakia Mungu jinsi hao Berkane jinsi wanavyokufa leo. Kwa nini nisije mimi leo?
Kwa hii jua inaashiria nini?
Yaani mapema tu. Yaani nakwambia mpaka dakika 45 kuna watu wanakimbia watakuwa wameshazimia uwanjani. Haki ya Mungu nakwambia. Afu bora kwa Mkapa tungeonea huruma, sio hapa.
Mbona nimeona tayari gari lazima moto.
Lazima waje kwa sababu inakuja kubeba watu ambao Fanya fujo uone.
fanya fujo uone.
Wapo wanajulikana. Nyuma mwiko. Nyuma mwiko wamekuja kuandalia kwa sababu hii gari washa. Sababu watakuja kupambana hapa.
Gari washa.
Nyuma mwiko jiandae. Leo ninawahusu hilo gari.
Sawa, leo nilipanga kikosi pale ulisikia.
Nimesikia.
Unatamani kibadilike au kile kile?
Hicho hicho. Friji bovu hujui kwa kuharibu. Hicho hicho kikosi. Bale kwenye sabu ndio atakuja kuingia Ateba dakika 89 80 aje kumalizia kazi. Na Ateba na goli lake moja.
Ateba na goli moja. Sasa anakufa ngapi? Maana mimi nimeshatangaza tatu.
Anakufa 4. Anakufa 4 mwana.
Nne inafika?
Mimi nakwambia na story kubwa kwa Simba anampiga 4. Berkane ni mtoto mdogo. Alipokuja hapa alishakufa.
Sasa mimi nashangaza kitu kimoja nyinyi. Berkane ni timu iliyofunga watu. Imepiga Stellenbosch 5.
Ndio.
Ikampiga Constantine 4.
Ndio.
Imepiga watu sana msimu huu.
Hata Hata mimi nishafunga watu.
imechukua bingwa mapema.
Nimemfunga bingwa wa Afrika ambaye Al Ahly hapa.
Sio hapa.
Kwa Mkapa. Hata hapa si kwa jirani tu nchi moja. Kwa mimi nimefunga watu kuzidi wewe.
Shamba la Bwana Eli.
Mbuzi wa nani?
Wa
Bwana Eli, shamba la Bwana Eli. Kule kwa Mkapa na hapa kuna tofauti.
Kwa hiyo Israeli akitaka kutoa roho
hakuchagua hata chooni unakufa. Hata chooni.
Unadondoka tu.
Hapo hapo. Haijalishi yuko juu ya mti, unajua ni watu wangapi wamefia kwenye miti?
Wengi.
Mbona hawajawaonea huruma kwenye miti?
Kuna starehe zao kabisa.
Wengine
Na kuna wengine wanafia kwenye starehe.
Kwenye starehe.
Anafanya mambo yake na Kinamkuta hapo hapo.
Guest. Hiyo nayo ya kufa guest inatisha.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo anakufa ngapi bwana?
Anakufa 4.
Wewe mzee wa Kitalima?
Anakufa 4.
Huyu hapa mzee wa Kitalima. Jitu la mtumba limefika. Mtarudi. Njoo hapa, chuma hiki hapa cha Mjerumani kimeshasogea. Unajua kuna chuma cha Mjerumani kinahangaika mjini, alafu chuma chenyewe cha Mjerumani ndio hiki hapa. Bendera inapepea ipepei.
Hizi bendera zinapepea, bendera mbili. Bendera moja ya ubaya bwela, hii nyingine bendera kwa ajili ya nchi. Kwa sababu kombe hili lina ratiba tano ndefu, ratiba ngumu. Kombe hili leo inatakiwa likitoka hapa kwanza likalale Ikulu ya Zanzibar. Likitoka Ikulu ya Zanzibar linakwenda kulala Ikulu ya Dar es Salaam kwa Mama Samia.
Mama Samia
pale Magogoni. Likitoka Magogoni linakwenda kulala makao makuu ya nchi Dodoma. Likitoka Dodoma linakwenda kulala Chato.
Chato.
Kwa alipolala mzee. Maana yeye ndio alitutabiria. Alitamani alione hili. Kwa hiyo likitoka kule sasa ndio linakuja kwa Bulldozer Mwamposa. Likitoka kwa Bulldozer Mwamposa, kombe hili linakuja kwa wauni. Sasa ndio tunakuja kufunga mitaa kwa wauni. Ndio tunakuja kufunga mitaa na maduka yake.
Wauni hata wamama mnakubali nyinyi wauni?
Wote wauni tu. Wauni! Hii tunabeba.
Eti mama anasema baridi tu.
Yaani mimi nakwambiaje? Leo tumevaa sura za kijasusi.
Mno.
Leo hatutaki kucheka na mtu yeyote. Leo tunakwambia msafara wa Simba na wale fisi wamo. Kwa hiyo leo mbwa mwitu na fisi tunawaambia hatuachi kitu, tutakula mpaka manyoya. Leo hatuachi kitu. Na nataka niwaambie wale wote mliokuja tofauti, mmekuja na madude yenu kwa ajili ya mnyama, na waahidi kwa uwezo wa Mungu, kesho tunaweka maturubai majumbani kwenu. Leo tuna jambo moja tu la kijasusi. Leo tuna jambo la kijasusi.
Fimbo iko wapi? Fimbo iko wapi?
Unauliza fimbo? Msione hizi bendera zinapepea. Baadaye tunatoa bendera zinabaki bakola. Mwendo wa bakola mwanzo mwisho. Yani tripu hii sio bakola, tripu hii unatembea na bomba. Tripu hii unatembea, hii bomba haikatiki. Unakula bomba mbili za mgongo, unakwenda kuwasimulia nyumbani kwenu. Yaani leo mkitaka kujua, nendeni kwenye mitandao, angalieni sura ya Yusufu Kagoma. Yaani utafikiri Idi Amin amebadilika. Mkiangalia sura ya Elie Mpanzu utafikiri yule Putin. Mkiangalia sura ya Budo leo amekaa kama Osama bin Laden. Leo tuna kazi moja tu, kuhakikisha linabaki. Hatuhitaji kushinda. Hatutaki kushinda. Tunataka libaki. Kushinda unaweza kushinda goli moja.
Sasa Mwakitalima, Yanga hajawahi kuwazuia nyewe kwenda kwenye mechi zao.
Ndugu zenu Yanga Afrika mmewapiga mkwara mkubwa.
Usiseme ndugu zetu, sema wachawi wetu. Wale ndio wachawi wetu, wale ndio wabaya wetu. Uwezi mwanaume mzima ukaacha shughuli zako unakwenda kuvaa jezi ya RS Berkane. Hiyo kwenye Biblia tunasema hilo ni pepo na linahitaji vichwa vya wachungaji kama 10 waombewe watu wa Yanga. Mwamposa wepo, Mkuani Musa wepo, mzee wa upako wepo, wawekee mikono wale watu wamepotea, na ndio wanaotuchelewesha kwenda kuona ufalme wa Mungu.
Nani aliovaa jezi?
Si hao wenye majezi ya manyoka nyoka wamevaa na viongozi wao wamenunua jezi za RS Berkane.
Lakini rais wao ni rais wa vilabu, leo anapaswa kuwa hapa.
Sasa yule rais wa vilabu, nazungumza ukweli, yule ndio mpuzi wa kwanza katika dunia hii.
Amefanyaje?
Simuogopi wala sifanyi nini. Yule ndio mwenda wazimu wa kwanza na ndio, yani sielewi hata huko alikwendaje huko, kwa sababu yule akili hana hata kidogo, kwa sababu yeye ndio anawainikiza mashabiki wake waende wakaangaike na hawa wajinga wenzao. Ndio.
Kwa hiyo leo hautarajii kumuona hapa.
Yani sitamani hata nimuone kwenye mechi. Sitamani hata nimuone kwenye mechi. Na ningekuwa na uwezo kwenye gari aliyopanda mimi nikaifumua nikaipopotoa vioo vyote. Sitamani hata kumuona.
Utamani?
Sitamani hata kumuona kwa sababu wewe ungekuwa na akili usingekuwa unafanya vile anavyovifanya. Tunajua anayoyafanya.
Ndio.
Ila subiri tumalize hili, tutadili naye.
Bana wewe Laxi, wewe Laxi.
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 Haya haya.
Asante sana. Ngoja ngoja. Umechoka?
Kidogo ujumbe wa vijana wa Zanzibar.
Njoo hapa. Vijana wa Zanzibar. Kijana wangu hajachoka yule. Unatoka Zanzibar?
Natoka Zanzibar ndani ya visiwa vya Makarafuu.
Unasemaje bwana?
Kwa jina naitwa Mahadi Juma Mjanaheri. Natokea ni mjumbe wa tawi la bandarini. Nasema vipi? Hii tunabeba. Hii tunabeba. Nawaambia wachezaji, nawapa wasia wachezaji. Waone fainali kama wanacheza na Mtibwa, waone fainali kama wanacheza na Kagera. Hawana lolote RS Berkane.
Anakufa.
Anakufa. Na nawapelekea ujumbe watani wenzangu Yanga. Wameanza kukataa kucheza na Simba mapema. Hata msimu mpya bado. Kuna chuma ambao ni Zanzibar Fitness. Faisal Salum Feitoto anatua Msimbazi.
Wewe
watazidi kuumia safari hii. Kama mimi Mzanzibari, Faisal yuko Msimbazi.
Ubaya. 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 Haya, huyu anasema yeye ni Mzanzibari na habari anayo ya Faisal. Hiyo habari umetoa wapi bwana?
Nimetoa wapi? Ikiwa kama mimi ni kijana Mzanzibari, ikiwa kama mimi ni kijana Mzanzibari na ni Wazanzibari zote tunajuana na tunafahamiana, tunahadisiana. Kanihadisia mwenyewe. Mwakani msimu unakuja ni Msimbazi.
Bana, huyu jamaa Faisal asipo tunamfuata.
Nifuateni.
Mganga huyu hapa amekuja.